Naam, bwana, kitu ambacho tumekiona hivi karibuni ni kwamba tumeshuhudia tukio ambalo kidogo linaweza likawa limetuweka kwenye dilema, tunaweza kusema hivyo, au limetuacha njia panda, kutokana na kwamba ilikuwa tumeshafahamu kwamba official tokea siku ya Yanga Day ilikuwa ni siku ambayo DJ7 alionekana akiwa anafanya kazi yake ambayo alikuwa anaifanya kwa miaka kadhaa. Tunafahamu kabisa kwamba DJ7 ndo alikuwa official DJ wa Harmonize kwa takriban miaka 6, lakini baadaye wakaja wakagombana, sababu ilikuwa ni Posh Queen. Umeona bwana. Kwa in short ni kwamba mambo ni mengi sana yameibuka. Umeona? Lakini walivyokuja kugombana and then baadaye tumekuja kuona siku ya Yanga Day DJ7 tena akawa ana perform kama DJ wa Harmonize kwa mara nyingine tena, japokuwa tulikuwa tunafahamu kwamba DJ7 aliamua kuacha kazi pale KONDEGANG, na sababu ilikuwa ni kwamba issue ambayo ilikuwa imetokea kati yake yeye Posh na Harmonize. So tukajua kwamba hii issue washamaliza, mambo mengine na wameamua ku move on, waendelee na maisha yao. Sasa kwa kipindi ambacho Seven alivyotoka KONDEGANG ni kwamba Harmonize alikuwa anatakiwa kazi ziendelee. Umeona, yani kama Harmonize itakiwa aendelee kufanya show, na kila anavyoenda kufanya show maana yake lazima awe na DJ nyuma kwa ajili ya kuangalia ratiba za nyimbo ambazo Harmonize atakuwa ana perform na kuzipiga pale stejini. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Harmonize atafute DJ mwingine. Na DJ mwingine ambaye Harmonize alikuwa amemtafuta na alikuwa amempata hakuwa DJ labda kutoka mbali, kwa sababu nakumbuka kwamba baada tu ya ugomvi na Seven moja kwa moja alipataga show Harmonize, nakumbuka kama sikosei ilikuwa ni Arusha, ambapo alienda na Omi Crazy. Omi Crazy tunajua kabisa kwamba dau lake liko juu na hawezi akawa personal DJ wa msanii mmoja, kwa sababu Omi Crazy anafanya show almost every night. Umeona? Kwa hiyo hawezi akawa anasafiri safiri sana kutokana na ratiba zake the way zinavyokuwa. Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba baada ya hayo yote kutokea, tumekuja kushuhudia kitu kingine cha tofauti kidogo kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba Harmonize alifanya show moja tu na Omi Crazy, then akamchukua kijana mwingine mpya kabisa anaitwa Luda. Huyu Luda sio mgeni kwa watu ambao wanaifahamu vizuri management au timu nzima ya KONDEGANG, kwa sababu Luda alikuwa ni graphic designer wa Harmonize. Umeona? Kwa hiyo Luda alikuwa na interest ya kuwa DJ, kwa hiyo moja kwa moja akaacha mambo ya graphic design, akawa amefocus zaidi na UDJ na akawa ndo official DJ wa Harmonize. Kwa hiyo show zote zile za Mbagala wapi wapi, show ambazo alikuwa anaenda kuzindua viwanja vya mpira, show ambazo alikuwa anaenda kumsupport Mama Samia, zote alikuwa Luda ndo anatumika kama DJ wa Harmonize. Lakini Luda hatukumuona siku ya Yanga Day. Tukamwona amekuja 7 na 7 ndo alifanya ile show. Sasa pale ndo tukajua kwamba okay, it means kwamba 7 sasa ameamua kurudi kwa Konde Boy, ameamua kurudi KONDEGANG kuwa tena DJ wa Konde Boy kwa mara nyingine, na ule ugomvi ambao ulikuwepo kati yake yeye na Harmonize tukawa tukaassume kwamba okay, kama 7 anafanya kazi tena na Harmonize, which means kwamba ule ugomvi watakuwa wameamua kuweka pembeni, na hicho kitu ambacho tulikuwa tume ki theorize au vipi bwana. Sasa baada ya hapo ni kwamba siku ya jana Harmonize alikuwa na show Mwanza. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kwamba okay, 7 amesharudi ndio official DJ wa Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi obviously itakuwa ni kwamba itakuwa gang imerudi kama zamani. Kwa hiyo kila unapomuona Harmonize ana perform nyuma backstage katika nafasi ya DJ atakuwepo 7, lakini mambo yamekuwa tofauti kama unavyoona kwenye video bwana, ni kwamba hiyo ndio ilikuwa show ya Harmonize ambayo alifanya kule Mwanza, na DJ wa Harmonize bwana hakuwa 7 tena. 7 alifanya tu show ile moja ya pale ya Yanga Day. Alafu hapo katika show ya Mwanza tulitarajia tutamuona 7, lakini 7 hayupo, tumemuona Luda tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo Luda amerudi tena katika nafasi ya UDJ kwa Harmonize. Sasa hatujajua kwamba 7 ni nini kimetokea. Ni kwamba 7 alifanya show ile moja tu, labda Luda alikuwa anaumwa au vipi? Ni kwamba ugomvi wa 7 na Harmonize, je, ni kweli umeisha? Maana tulitarajia tumuone tena 7 katika kila show ambayo Harmonize anafanya, kwamba 7 ndo atakuwa official DJ wa Harmonize kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa hapo awali. Au sasa hivi wameamua wawe wanapeana zamu kwamba show moja anafanya Luda, show moja anafanya 7. Hatujajua kwamba nini kinaendelea, lakini kuna wadau wametupa za ndani wanadai kwamba 7 bwana Hafanyi kazi na Harmonize siku ile tu, alikuwa kwa ajili tu ya kushika nafasi mara moja. Kuna wengine wanadai kwamba siku ile ambayo Seven alivyokuwa na perform pale na Harmonize kama DJ siku ile ya Yanga Day bwana, kuna mistake ambazo Seven alizifanya zikachangia pia show ya Harmonize kuwa mbovu. Kuna wadau wanakuambia kwamba Seven bwana, kuna issue ambazo zilitokea siku ile pale za kiufundi, kwamba alikuwa anapiga nyimbo za tofauti na the way ambavyo Harmonize alivyokuwa ameplan ile show iwe. Kwa mfano, wimbo ambao ulikuwa unatakiwa kupigwa siku ile ya Yanga Day ni wimbo wa Yanga Hii Unaifungaje. Tunafahamu kwamba hiyo ndio ilikuwa benga ambayo Harmonize alikuwa anatembea nayo kifua mbele, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba ndio ngoma pendwa ya timu ya Yanga ambayo Konde ameitoa. Of course ngoma ni kali. Sasa Seven alitakiwa apige ile nyimbo, lakini akapiga nyimbo tofauti. Kwa hiyo alivyopiga tu nyimbo tofauti mpaka pale akawa ameisha mess up the whole vibe. Vibe likawa limepotea. Harmonize ikabidi apande juu aanze kumuelezea kwamba Seven kuna kitu hujakijua, ni kwamba wimbo pendwa sasa hivi ni wimbo wa Yanga Bingwa. Kwa yeye Seven alipiga nyimbo tofauti ambayo ilikuwa ni nyimbo ya mwaka jana Tabulele ile ambayo alifanya Harmonize na yule kijana kutoka Kongo. Kwa hiyo kuna wadau wanasema kwamba vile ni vitu ambavyo vilionekana kwamba kiufundi kwamba Seven messed up the show na nini, kwamba ameharibu ile show, ndio maana Harmonize akaona kwamba bora tu nifanye kazi na yule yule Luda. Seven mwenyewe kuna vitu fulani hivi vyeusi vilitokea. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanaendelea mpaka sasa hivi hatujafahamu kwamba exactly kwamba what is going on. Hizo zote ni vitu ambavyo vinasemekana, sio kwamba ni vitu ambavyo 100% wenyewe labda wamefunguka au vipi. Lakini Seven pia alishafanya interview East Africa Television, ameelezea na kuweka wazi kabisa kwamba loyalty yake, uaminifu wake bado upo kwa Harmonize. Yani yeye bado anataka kufanya kazi na Harmonize, na hata kama akitokea mtu mwingine akija akatoa dau kubwa zaidi, kwa mfano hata Diamond akitokea akitoa dau kubwa zaidi kwa ajili ya kutaka kufanya kazi na Seven, Seven hawezi akakubali kutokana na kwamba yeye tayari ana bond na Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo habari hizi zote zimekuja kuibuka baada ya kuonekana katika show ya Mwanza kule. Tulitegemea kwamba tutamuona Seven, ilhali kwamba Seven tayari na Harmonize wameamua kurudi kufanya kazi pamoja. Hatukumuona tena Seven, tukamuona Luda ambaye ni DJ ambaye alikuwa ametake nafasi ya Seven kipindi Seven alivyogombana na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa, na kama unavyoona hapa katika video, bwana Luda alikuwa yuko very hyped. Alikuwa na vibe la hali ya juu na wadau wengi tu hapa wamekuja wameweka comment kusupport. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa upande hawajazungumza chochote by the way kwamba nini ambacho kinaendelea, kwamba je, Seven bado yuko KONDEGANG au Seven siku ile alikuwepo tu pale kwa ajili ya kushika tu nafasi ya Luda kwa muda au vipi? So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Sasa ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako. Maana hizi show mbili zote alizifanya Luda za kule Mwanza. Ukiachana ile ya uwanjani mchana, kuna show nyingine Harmonize alikuwa amepata nafasi ya kuperform usiku pia, the same Luda ndiye aliyeshika hiyo nafasi. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unahisi kwamba nini kinaendelea. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.